Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika Alasiri. Kama ilivyo ada, tunakutana pamoja tukihabarishana, kupeana taarifa mbalimbali, burudani na huku tukiacha ujumbe ambao wakati mwingine tunajifunza mambo mengi kutoka katika baadhi ya maeneo mbalimbali. Langu jina ni Sofia Kesi, kwa niaba ya timu Alasiri nasema karibu sana na kusihi tuwe pamoja kuangazia kile ambacho hii leo tumeweza kuandalia. Basi tunaanza na ile Kubwa Amazing kama ilivyoada, na katika Kubwa Amazing leo tunaangazia taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga aliitoa na kuikabidhi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu utekelezaji wa ushauri ambao rais aliutoa kuhusu kuwasamehe washitakiwa makosa ya uhujumu uchumi ambao wako tayari kukiri makosa yao na kuomba msamaha na kisha kurejesha fedha na mali. Mwenzetu Ntibashima Edward mfuatilia hilo na kuandaa ufafanuzi unaosomwa hapa na Mahija Zeyumba.
Katika vitabu vitakatifu, msisitizo wa msamaha umepewa uzito wa kipekee, na unapofungua kurasa za vitabu hivyo unakutana na neno hili, samehe 7 mara 70. Siku ya 22 tangu kuanza kwa mwezi wa Septemba mwaka huu, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitembea kwenye maneno hayo baada ya kushauri kusamehewa kwa wahujumu uchumi ambao wako tayari kukiri makosa yao, kuomba msamaha na kurejesha fedha na mali. Siku 7 zilitolewa na tayari zimekatika, na leo hii amepokea taarifa ya utekelezaji wa ushauri huo. Mapema hii leo mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga mbele ya Rais Magufuli akatoa na kukabidhi taarifa hiyo.
Kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 884 901,526 hao wako tayari kurudisha muda wote mpaka sasa hivi. Hizi ni zile fedha za Tanzania. Lakini kuna washtakiwa wengine ambao wako tayari kurudisha, wao kesi zao ziko kwenye dola 2,563,704 na senti 58 ambazo ni sawa na bilioni 5 milioni 717 elfu 61 na 213 na senti 4. Hawa na wao wako tayari kurudisha. Katika kundi hilo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wako tayari kurudisha moja kwa moja, yani kulipa bila kuweka installment, jumla ni bilioni 13 milioni 601 962 elfu 739 na senti 4. Hizi wako tayari kurudisha bila hata kulipa kwa installment.
Mahabusu wengi wamejitokeza na kazi ikawa nzito kupitia maombi ya mmoja hadi mwingine, na muda nao ukawa si rafiki.
Mheshimiwa Rais, ulitoa siku 7 na changamoto zilizopo ni nyingi, kwamba kuyapitia zile barua na wengine walikuwa wanaandika kwa mkono, na nchi yetu ni kubwa kiasi kwamba wengine huko waliko gerezani walikuwa wanakosa nafasi ya kuandika mapema, kwa sababu katika siku hizo kuna wengine ambao walikuwa wanahudhuria kesi zao mahakamani na kupata nafasi ya kuandika hizo barua. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, ninaleta ombi kwako kwamba uwaongezee siku 3, na wakati huo na sisi tunaendelea kukamilisha ili zoezi tulizokuwa nalo ili kuhakikisha ya majalada tunayasoma tuanze kwenda mahakamani hatua kwa hatua.
Mwitikio huo ukamgusa Rais Dr. John Pombe Magufuli na akalifanyia kazi ombi la DPP la kuongeza muda.
Hii respond ni kubwa sana ya watu 467, na kama kweli wapo waliokwamishwa na wamekwama kutokana na distance ya kutoka mikoani kuja mpaka hapa, barua ikufikie, na wengine kwenye process ndani ya magereza, na umeniomba siku 3, na siku 3 hakuna tatizo. Leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, maana yake Jumatano zitakuwa zimekamilika.
Mimi naona nikupe siku 7 ili usije ukaniomba tena siku zingine.
Kwa wale wasiokuwa na uhakika na msamaha huo, Rais Magufuli akawapa neno hili.
Fahamu wapo wanaodanganywa, wanaambiwa huu msamaha ni wa uongo. Huwa hakuna msamaha wa uongo. Ukishatoa msamaha ni msamaha. Huwezi ukatoa msamaha wa majaribio. Huwezi ukatoa msamaha wa kumtega mtu. Msamaha ukishatoa ni msamaha. Otherwise wewe unayotoa msamaha utaibeba hiyo dhambi kwa Mungu. Msamaha ni lazima uwe msamaha. Ninafahamu wapo wengine wanadanganywa na mawakili wao ili kusudi mawakili hao waendelee kuwachomoa pesa. Wanawaambia ukiomba msamaha maana yake umeshajishtaki mwenyewe. Hao ni shauri yao. Wachague kuwasikiliza mawakili wao au wachague kukusikiliza wewe DPP na kusikiliza ushauri wangu nilioutoa.
Na kisha Rais Magufuli akatoa wito huu.
Napenda nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na Watanzania ambao walikuwa wanatuhuma za uhujumu uchumi, ambao wana nia ya kutaka kutubu na kurudisha hicho na kukiri, wala wasiwe na wasiwasi kwamba ukishakiri basi kesho ndio ushahidi huo. Siwezi nikafanya kazi ya kitoto ya namna hiyo, si kwa wakati huu. Ukishasema nimetoa honest msamaha, maana yake ni msamaha kweli.
Rais Magufuli amefafanua kuwa fedha zitakazokusanywa kutoka kwa watuhumiwa hao zitatumika kwa ajili ya maendeleo, ikiwemo ujenzi wa hospitali pamoja na barabara.
Naam, shukran Maija Zayumba kwa undani wa taarifa hiyo kubwa amazing kwa siku ya leo ambayo imeweza kuingia hapa katika Alasiri. Na wakati huo naomba nitoe tu ujumbe ni kwamba kesho yetu na vizazi vyetu inategemeana sana au tayari wetu sisi vijana wa leo katika kuleta mapinduzi ya fikra na mageuzi ya kiuchumi. Wajibu huu unatuangukia sisi, hakuna mbadala yetu. Mtaji wetu ni wingi wetu, wakati pia uko upande wetu, na sasa tunayo dira yetu ni Azimio la Vijana la Kagera. Hodi wana Kagera, mahali ilipozaliwa dira ya vijana, tukutane ukumbi wa Linas Club kufanya ama kuyatafuta majibu yetu. Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 10 2019 kuanzia saa 8, kwa mradhi kuanzia saa 2 asubuhi. Muongoza dira fursa ni mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Marco Gaguti pamoja na mkurugenzi wa fursa ndugu Suma Mwaitenda. Fursa inapewa nguvu na nyumba ni choo na Brela. Tukutane Kagera. Wakati huo tukiendelea kuangazia jicho la habari. Naam, tukiangazia jicho la habari tunaanza na taarifa ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elius Mwakalinga ameanza utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutakiwa kuwalipa fidia waathirika waliopo ama waliopitiwa na ujenzi wa kituo cha ukaguzi wa pamoja utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 26 ambacho kitatumiwa na nchi za Tanzania na Malawi. Isaac Kyando kutoka Mbeya ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Wananchi wapatao 172 tayari hadi sasa wameshalipwa fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi wa kituo cha ukaguzi cha pamoja.
Kulikuwa na changamoto kwa maana ya kwamba sheria kidogo zilikuwa zinapingana. Kwa hiyo kati ya hizo kuna watu 9 walikuwa wamebaki, lakini wengine walikuwa wamelipwa. Hela hizo zilitolewa kama Mheshimiwa Rais alivyosema, na sisi tukazipeleka mkoa wa Mbeya chini ya TANROADS ambao waliwalipa watu wote kasoro watu 9 kama ambavyo mmewasikia wakielezea. Watu hawa 9 ni wale ambao walikuwa ndani ya road reserve.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Njisi akamwomba katibu mkuu kuitaka kampuni iliyopewa dhamana ya kujenga katika mradi huo kuwaajiri wakazi wa Kyela katika kazi zitakazojitokeza mahali hapo.
Fursa hizi tuzitumie, na niombe tu katibu huko hapa umwambie Mchina tunawataka watu wetu wa hapa hapa.
Wafanye hii kazi wao wakina mama, wao wakina dada, wao wakina mama ntilie ambao wako pembeni, wasibuguziwe kwenye huu mradi. Mimi ningeomba sana katibu, kwa sababu tayari rais wetu anapenda wanyonge. Wanyonge wa katika kata hii ya Njisi ni watu wa chini ambao tunaomba kwenye vibarua hivi wafanye.
Baadhi ya wananchi waliolipwa fidia wakatoa ya moyoni kuhusiana na mradi huo.
Tunaomba mtupelekee pongezi kwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa fidia ambayo tumehangaika kwa muda mrefu. Tunashukuru sana kwa hilo.
Matatizo ambayo tulikuwa tunawazia sasa hivi yameisha. Tunaomba hizi salamu tufikishie kwa Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli. Tunamshukuru sana. Kwanza ametuleta kitu ambacho ni kikubwa sana katika mji wetu. Huu mji ulikuwa yani uko nyuma, lakini sasa hivi naona kwa muda mfupi utapendeza sana.
Kwa sababu amebadilisha sura ya Kasumulu. Kasumulu tena sio Kyela, ni Ulaya. Tunamshukuru mno. Wamepita marais wengi, lakini yeye ameonyesha mfano na alama kubwa.
Ujenzi huo umetajwa kuendelea kuimarisha mahusiano mema baina ya mataifa mawili, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Malawi.
Naam, shukran Godfrey Kusolwa kwa taarifa hiyo. Ili kupunguza athari za uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji, jitihada madhubuti zinahitajika ili kunusuru kukauka kwa mito ambayo ni tegemeo katika mradi wa uzalishaji wa umeme wa Rufiji Stiegler's Gorge. Tupate taarifa zaidi ya Agostino Kihombo.
Shughuli za kijamii ikiwemo kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vya maji na ukataji miti kiholela ni moja ya changamoto inayotajwa kukwamisha uendelevu wa rasilimali ya maji nchini, hivyo kuchangia kupungua kwa kiwango cha maji huku baadhi ya mito kukauka. Viongozi wa jumuiya za watumiaji maji Iringa na Morogoro wanasema changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi ni changamoto iliyodumu kwa muda mrefu, jambo linalopelekea uharibifu wa mazingira, ambapo kwa sasa jitihada za kuwajengea uwezo wananchi zimeanza kufanyika.
Tumeona kwamba ukimwelimisha mtu akifahamu athari, yeye mwenyewe atakuwa mwalimu, kwa sababu mimi naamini kwenye maeneo ambayo tumepita, tumewaambia, tumewaelekeza, watu wanatambua kwamba uharibifu kwenye vyanzo vya maji ni hatari, kwa sababu kwanza kabisa wanategemea hata maji, matumizi ya maji aidha ya majumbani yanatoka kwenye vyanzo. Kwa hiyo vyanzo vikikauka, maana yake itakuwa shida kwa wao wenyewe.
Naweza kusema hali si nzuri kwa sababu ule uhifadhi umeanza unaondoka. Unaondoka kwa maana gani? Kwamba inaonekana kwamba watu sasa, kuna tamko limepita linawaruhusu watu wafanye kazi. Kwa hiyo baadhi wanaelewa, baadhi bado kuna tatizo. Lakini hali ni mbaya kwa ujumla.
Lakini je, ni upi wajibu wa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC katika kuhakikisha mazingira yanahifadhiwa ili kulinda vyanzo vya maji? Arnold Mapinduzi ni meneja wa NEMC Nyanda za Juu Kusini, anafafanua.
Tuna jukumu la kufuatilia na kuhimiza uzingatiaji wa sheria ya mazingira ama utekelezaji wa sheria ya mazingira. Kwa hiyo tunahimiza vile vyanzo tusiviharibu sana, kwa sababu tunavyoviharibu, moja, ule mtiririko wa maji juu ya ardhi na chini ya ardhi utapungua. Unavyopungua, ina maana tunaanza kukosa huduma ya maji kwa kiasi tunachokihitaji.
Idrisa Msuya ni afisa wa maji bonde la Rufiji, anaeleza athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji.
Huwezi ukatenga maji na mazingira, kwa sababu maji yako kwenye ardhi na uharibifu wa mazingira unafanyika kwenye ardhi. Kwa hiyo uharibifu huu unapofanyika, kwanza kuna mambo mengi. Moja ni vyanzo kukauka, lakini la pili ni vyanzo hivi kufikia mahali kuingia kuchafuliwa maji. Maji yanachafuka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, na maji yanapochafuka wakati mwingine yanafikia kuwa maji ambayo hayawezi tena kutumika. Kwa hiyo tunafikia kupata upungufu wa maji. Upungufu wa maji sio tu upungufu wa maji kwa wingi wake, kuna upungufu wa maji kwa sababu maji mengine yaliyopo hayawezi kutumika. Lakini pia mito mingi kwa sababu ya mchanga mwingi unaotokana na mmomonyoko imepoteza mikondo yake.
Jitihada za serikali katika kuhifadhi mazingira ni pamoja na kuimarisha mfumo wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za misitu kwa kushirikisha jamii iweze kutambua thamani ya rasilimali hizo kwa vizazi vijavyo. Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo na hii ni Clouds TV.
Asante Agustino Kihombo kutoka huko Iringa. Baada ya kukosekana kwa nishati ya umeme katika kata ya Majimoto yenye uwekezaji mkubwa wa viwanda vya kukoboa mpunga, sasa hueni imepatikana baada ya shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Katavi kuwawashia umeme wa REA, mradi utakaotekelezwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo yasiyokuwa na umeme. Taarifa ya Ezron Mahanga kutoka mkoani Katavi ina ufafanuzi zaidi.
Nipo katika mji wa Majimoto ulioko wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Lakini kama unavyoona nyuma yangu, hawa ni wananchi ambao wana furaha kubwa kupata nishati ya umeme kwa mara ya kwanza kabisa tangu ilipoanzishwa wilaya hii.
Umeme tumejenga kilomita 24 kutoka Ntibiri mpaka hapa Mamba, laini kubwa. Laini ndogo tayari hapa Majimoto tumeshafunga transformer tatu, ila jumla ya transformer ambayo inatakiwa tufunge ni 13. Unaona bado jinsi gani bado nina kazi na hatutatoka hapa. Nimwambia mkandarasi kwamba hapa mpaka paeleweke.
Meneja wa kampuni ya CRCEPG ambayo ndiyo imeweza kufanikisha kuleta nishati ya umeme kupitia REA katika maeneo haya na maeneo mengineyo katika wilaya ya Mlele.
Zilizobaki ndani ya mwezi mmoja zitakuwa zimeshakwisha, pamoja na kuwaunganisha wateja. Kama umepita njiani umeona bado timu yangu iko kazini, pamoja na kwamba tunazindua leo, lakini wao wako busy, wanaendelea na kazi kuhakikisha kwamba kila dakika na kila saa mteja mwingine anafikiwa. Tumepata maombi mengi, wachache tumeshaweza kuwafanyia, lakini bado wanaendelea kuunganisha kila saa na kila dakika.
Lakini pia wakazi wa eneo hili wanazungumzia namna gani wana furaha baada ya kupata nishati ya umeme ambayo itaweza kuwafanikisha kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Furaha sana na raha sana kupata huduma umeme katika nyumba yangu. Najisikia raha sana. Yaani tulikuwa tunatumia sola zenyewe ambazo betri kila siku zilikuwa zinakufa, kwa hiyo huduma ilikuwa ni huduma ya umeme kwa kweli ilikuwa ni duni sana. Kazi nyingi ambazo zitaweza kufanyika kwa sababu naweza nikaweka bado kibanda, nikaweka saluni hapa, nitatengeneza, nitanunua friji, nitapozesha soda. Kwa hiyo mambo hayo itanisaidia katika kuinua kipato changu vile vile.
Umeme nafurahi tulipopata, maana shuleni pale pana shida ya umeme, kwa wanafunzi tunashindwa kusoma. Ya ujio umeme utaweza kusoma, maana tunataka kusoma masaa 24 usiku, mchana, maana tukitumia umeme wa sola muda fulani unakata usiku, kwa tunashindwa kusoma.
Mkuu wa mkoa wa Katavi yeye baada ya kuwasha umeme ana yapi ya kuweza kusema kuambia wananchi?
Wananchi mjiunganishie umeme. Sasa ni operation ya nyumba kwa nyumba. Washa umeme, zima kibatari, zima sola. Huo ndio utaratibu wa sasa. Zima kibatari, zima sola, washa umeme. Hiyo ndio operation tunaendelea nayo.
Siri ya leo kutoka Majimoto wilaya ya Mlele mkoani Katavi na kurudisha studio kwa ajili ya kuweza kuendelea na mengineyo. Mimi naitwa Ezron Mhanga wa Clouds TV.
Naam, tunatoka huko Katavi sasa tuelekee kuangazia taarifa hii ambayo inasema serikali imezitaka halmashauri zote nchini kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutumia ufugaji wa kisasa ikiwa ni pamoja na matumizi ya mbegu bora zinazozalishwa Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji Mifugo kwa njia ya chupa NAIC kilichopo Arumeru mkoani Arusha. Kutoka Arusha, Hababi Mohamed anakuja na taarifa zaidi. Mtazamaji, tunaona taarifa hiyo bado haijakawa sawa, lakini baadaye itakapokuwa tayari utaweza kuipata. Wagonjwa wanaokabiliwa na shinikizo la damu mkoani Dodoma wameelezea kukabiliwa na changamoto ya gharama kubwa za maisha, huku wakiwa hawana bima za afya, ambapo ugonjwa huo umeelezwa kuwapata zaidi watu wenye kipato cha chini. Taarifa zaidi na Haika Sanga.
Wagonjwa wanaokabiliwa na shinikizo la damu wapo hatarini kupoteza maisha kwa sababu ya changamoto ya gharama kubwa za maisha, hali ya kuwa hawana bima za afya, huku ugonjwa huo ukiwakumba zaidi watu wenye kipato cha chini. Waandishi wa habari za afya wanatembelea hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya mafunzo yaliyoandaliwa na muungano wa vyama vya waandishi wa habari UTPC. Tabingwa wa kitengo cha moyo Dr. Andrew Kasambala amebainisha kuwa ipo haja ya serikali kuwekeza katika sekta ya afya ili kuokoa maisha ya wananchi wengi.
Wagonjwa wetu wengi ni maskini na kwa hiyo hawawezi kumudu gharama za matibabu, na madawa ya moyo na presha na magonjwa sindikizi ni kubwa sana tofauti na magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo changamoto kubwa nadhani ni bima. Serikali labda itengeneze mfumo mzuri wa bima ili Watanzania wote wawe na access ya kupata matibabu.
Akizungumzia hali ya ugonjwa huo nchini, amesema kuwa kwa mwezi uliopita wamepokea wagonjwa 634, ambapo kwa siku wamekuwa wakipokea wagonjwa 15 mpaka 30, ambapo wengi wakiwa wenye umri juu ya miaka 50 na kuendelea.
Namna tunavyoishi, lifestyle, labda kwa kutofanya mazoezi, uzito uliopitiliza na kadhalika. Kwa hiyo ni hivyo ndio vyanzo vikubwa, lakini pia viko vyanzo vya kuzaliwa. Kuna magonjwa ya moyo ambayo ni genetics, yapo kwenye genetics, kwenye family.
Sababu za wilaya ya Kondoa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa shinikizo la damu ni kutokana na wataalamu kutoka hospitali hiyo kufanya huduma tembezi katika wilaya ya Kondoa kisha kutoa elimu, ambapo wengi wajitokeza kupima na kubainika na tatizo hilo.
Kwa kweli huduma zao ni nzuri, mimi huwaga wananisaidia sana, hata watu wengine lugha nzuri, hawana shida kabisa. Madokta wetu wanasaidia sana watu.
Kaimu mkuu kitengo cha mawasiliano katika hospitali hiyo Kalim Meshak amesema serikali inaendelea kuboresha huduma katika hospitali hiyo ili kutoa huduma nafuu na za kisasa.
Tuko kwenye hatua ya kuweka vifaa kwa ajili ya kitengo kinaitwa stone management au huduma ya stone management, kwamba badala kuna kuwaga na mawe kwenye mfumo wa mkojo. Zamani walikuwa wanapasua, lakini sasa hivi tuna teknolojia ambayo hauna sababu ya kumpasua mtu mtoe jiwe. Unaingiza kifaa kinaenda kinaponda lile jiwe, alafu linatoka kwa njia ya mfumo wa mkojo. Hauna sababu ya kumsababishia mtu maumivu.
Sasa wanahabari wanaona wana jukumu la kuhakikisha habari mbalimbali za afya zinaandikwa ili kusaidia jamii kupata elimu wanapokuwa na matatizo ya kiafya wafike katika hospitali.
Athari kubwa ya kuandika habari za afya pasipo kupata mafunzo, ikiwemo ni pamoja na kutofata kanuni, sheria, ili uweze kuandika vizuri habari za kiafya, pamoja na kufata sera pamoja na mipango mikakati ama ya wizara au mkoa husika.
Pia kwamba tuna wajibu wa kuelimisha jamii kupitia haya magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza. Tumejengewa uwezo pia na wale madaktari wametufungua kwamba nini tatizo lilivyo, tatizo mpaka limefikia kwa kiwango gani mpaka sasa. Sasa kama jamii tunatakiwa, kama mimi mwanahabari nina wajibu wa kwenda kuelimisha jamii.
Na basi, na kwa taarifa hiyo tunahitimisha Jicho la Habari kwa siku ya leo. Kwa leo, kwa niaba ya timu nzima ambayo imeweza kufanikisha taarifa za alasiri, ulikuwa nami Sofia Kesi, nikwambie jioni njema.